Dada, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa dada nani na unatokea sehemu gani?
Naitwa Dada Ana.
Dada Ana. Unatokea maeneo gani?
Nzuguni.
Kipindi tulichonacho ni Inuka Mwanamke au Simama Mwanamke. Wewe kama wewe mjasiriamali, ulianza mtaji wako na kiasi gani?
Nilianza na mtaji wa 300,000 na nikawa naenda kidogo kidogo hivyo mpaka nimefikia kiasi hiki. Ni jambo la kumshukuru Mungu.
Unawaambiaje wale wa mama au wadada wanaokaa nyumbani na kubweteka wafanye shughuli yoyote, wanakuambia kufanya biashara hadi uwe na pesa nyingi, unawaambiaje?
Na wahasa tu kama wakina mama wajitume. Hakuna kitu kirahisi. Kwa kweli.
Neno moja kwa rais wetu Samia Suluhu Hassan.
Neno moja tu ni kwamba katika kwa wananchi aweze kujali wakina mama na waweze kuwahisi wapambane kwa kila mmoja mmoja.
Vipi na wewe umejiunga kwenye hivi vikundi vya wamama wajasiriamali, wale wenye vikundi kwa mama anazotoa pesa?
Hapana.
Unasubiri nini?
Nitaamua.
Si ndio?
Huwezi ukafanya biashara pasipokuwa na hasara. Wewe fanya biashara ukiwa unapata faida kila mwaka, faida au kila siku faida, hapana. Changamoto zipo kwenye biashara.
Yaani Rais Samia Suluhu Hassan atuangalie sana wanawake, hasa wale wenye ngazi kama sisi hivi za chini. Kwa sababu tunateseka sana huko. Changanya sisi wamama na watoto, yani ndo tunaoteseka zaidi. Sasa kama hivi hii fursa zikija, wanasema kwamba kwa watu wasiojiweza, lakini utakuta zile fursa zinaenda kwa watu ambao kwa hiyo yani sisi huku tunaishia tu kuambiwa oh, mtapewa, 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 matokeo yake zile hela zinachikichiwa huko, sisi huku hatuzipati.
Mwanadada huyu pia ni mjasiriamali ambao anafanya biashara yake hapa ya mama ntilie, ambao niko naye tapiga naye story mbili tatu, ni changamoto gani ambazo pia anazipata kwenye biashara, maana hakuna biashara isiyokuwa na changamoto. Dada, mambo vipi?
Safi, kwema.
Kwema. Unaitwa dada nani?
Naitwa Jemima.
Jemima, unatokea maeneo gani?
Maeneo haya haya kwa masista.
Maeneo haya kwa masista. Jemima, biashara unaionaje zamani na sasa hivi wakati unafanya hii biashara?
Biashara ni ipo tofauti sana. Sasa hivi ni ngumu mno. Kipato hamna kabisa.
Kwa nini kipato hamna, Jemima?
Sielewi nitakuwa ni hali au miezi hii inakuwa hivi hivi.
Hii biashara umeianza una muda gani sasa?
Na muda kama miaka 10 hivi.
Miaka 10.
Ndio.
Ukiwa unafanya hii biashara. Ulianza na mtaji wa kiasi gani?
Mtaji wa 10,000 tu.
Ulianza na mtaji wa 10,000. Na sasa hivi umefikia mtaji kiasi gani katika biashara?
Sasa hivi kama 50,000 au laki hivi.
50,000 au laki. Hongera sana kwa kujitahidi.
Asante.
Jemima, una watoto, una familia kiujumla?
Ninayo.
Unasomesha?
Ndio, nasomesha.
Kupitia kazi hii ya mama ntilie? Okay. Ni nini sasa unachoweza kuambia? Maana kuna wengine wanatamani kufanya kazi kama hii lakini wanasema ni mtaji ni mkubwa, na kuna wengine wapo hawafanyi biashara hii, wako wamebweteka kabisa, hawataki kujituma. Unawaambiaje hao watu?
Nawaambia wasikate tamaa, hii biashara tu ni ipo na inaendelea vizuri, ukifanya kwa juhudi unapata na watoto wako wanasoma.
Kwa wale ambao wako mtaani hawataki kufanya.
Nawaomba tu wafanye kazi, kwa sababu sasa hivi maisha yote ni kazi tu.
Unamwambiaje sasa rais wetu neno moja walau pia aweze kukusikia, neno moja kwa rais wetu?
Tunaomba tu rais wetu atusaidie ili vitu vipungue, kwa sababu vinaendelea kupanda juu tu. Kama sukari sasa hivi ni 5,000. Sasa 5,000 ukikuta mimi mama ntilie nakosa kabisa, sipati hata chochote. Tunaomba atufanyie juhudi ili atupunguzie hata walau sukari ifike hata 3,000 kama.
Asante sana dadangu.
Haya, asante na wewe.
Nashukuru sana.
Haya.
Asante watazamaji wa Mkuti TV, kipindi chako cha Inuka Mwanamke. Niko kwenye duka la mwanadada hapa, ni duka ambalo ni la podozi. Atatuambia alianza akiwa anafanya biashara gani mpaka kufikia hatua hii aliyopo. Ni mama pia mwanadada ambao ni mjasiriamali. Dada, mambo vipi?
Salama.
Unaitwa nani?
Rebeka.
Rebeka, unatokea maeneo gani?
Natokea Mara.
Unatokea Mara, Musoma ndio nyumbani.
Ndiyo.
Lakini kwa hapa Dodoma uko sehemu gani?
Niko Ihumwa.
Uko Ihumwa. Kwa hiyo unatoka Ihumwa unakuja hadi hapa kwa ajili ya biashara.
Ndiyo.
Rebeka, hii biashara ambayo uliofungua mwanzoni ulianza na biashara gani kabla ya hii?
Nilikuwa nauza genge.
Ulikuwa unauza genge.
Ndiyo.
Genge ambalo ulikuwa unaliuza ndilo umeungaunga na mpaka sasa hivi umeweza kufungua duka kubwa la vipodozi.
Ndiyo.
Ulianza na mtaji kiasi gani wa vipodozi hapa?
Milioni tu.
Ulianza na milioni.
Ndiyo.
Na changamoto, endelea kumhudumia mteja, hamna shida, endelea kumhudumia. Na changamoto ambazo ulizokuwa unazipata kwenye biashara zako ni changamoto gani?
Wateja wakija kama hivi nikiwauzia vitu wakidai kwamba vitu bei juu, kwa malalamiko yanakuwa mengi sana. Lakini tunashukuru japo zinazidi kuwaelimisha, wanazidi kuelewa taratibu taratibu, hata mwinuko wa biashara unazidi kuendelea.
Bidhaa zako huwa unatolea nchi gani au mkoa gani au mkoa wa hapa hapa Dodoma?
Ni hapa hapa na pia hata Dar pia.
Na hata Dar pia unafuata biashara zako.
Ndiyo.
Huwa unaenda mwenyewe na kurudi na kufunga ofisi au kuna mtu ambaye huwaga analeta biashara?
Wakati mwingine naenda mwenyewe au naagiza naletewa.
Unamuongeleaje rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan?
Naona tu yuko vizuri, ila kazane kutuwezesha kwa sisi wamama, wadada, wajasiriamali ili tuweze kuinuka, maana maisha yamekuwa ni magumu, kwa hiyo changamoto ni nyingi.
Unawaambiaje wale wadada ambao wamebweteka, wako tu majumbani wamelala, wakiamka wanalala na kutembea tu bila biashara yoyote? Wewe unawaambiaje?
Cha msingi nachowaomba tu wainuke wapambane, maana maisha yamekuwa magumu, kukaa kusubiri, kubweteka, kumsubiri mwanaume aje akuletee ni changamoto kubwa sana. Kukaa kusubiri upate mtu akupe 200 yake, matokeo yake na yenyewe tena kipengele masimango kibao, kwa hiyo inakuwa haileti maana.
Neno moja kwa Mkuti TV.
Napenda kuwashukuru kwa kuja kututembelea, kutuelimisha, ila naomba tu wazidi kutusaidia na haya maelekezo yafike kwa mama yetu ili aweze kutuelewesha vizuri na kutusaidia.